Katika madhara ya bid'a ni kuwa bid'a ikiingia moja kwa moja yaondoa sunna. Sunna haibaki pale. وهذه الحكمة المأثورة ثابتة بالتجربة. Na hikma hii iliyopokelewa kutoka kwa salaf ni thabita kwa tajriba, kwa experience na mazoea, ukiangalia utaona ni hivyo. Na ushahidi wa haya na dalili yake ni kuwa utapata watu wa bid'a wachukia hadithi sahihi na wachukia sunna. Tizama ahlul bid'a wafanye istihza na watu kuweka ndevu ndefu ndefu ndefu, hizi ndo sunna hii. Kuvaa vikanzu vifupi vifupi ndio sunna hii, tuwadharau. Afanye istihza na sunna za Mtume, kwa sababu hakuna utamu wa sunna kwa mtu wa bid'a. Zile bid'a zimekuwa sababu ya sunna kuondoka. Kwa hivyo ukamwona mtu kila jambo analofanya watu wa sunna kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallam, wao waona dhiki na wachukia jambo kama lile. Kwa hivyo kitu wanachokichukia zaidi ni kusikia hadithi fulani yakataza hili jambo. Utawasikia wewe wazijua hadithi zote za Mtume, umesoma hadithi zote wewe? Asikusoma zote, ninasoma hii, asema hiyo haifai. Basi hata hii peke yake ninayoijua, lakini asema hivyo unavyofanya makosa. Basi hizo zingine sizijui hizo. Mimi najua hii ya wewe mkhalifu. Sio hata kujua hivyo. Hii ambayo wewe mkhalifu ndio mimi naijua. Lakini si hadithi ya Mtume sallam. Hii ni hadithi ya Mtume sallam, lakini achukia kusikia maneno kama haya. Hakadha ahlul bid'ah la yuriduna an yasma'u al-ahadith was-sunan allati tukhalifu ma hum alayh. Hawataki kusikia ahadith na sunan ambazo za khalifu yale wanaoyafanya katika uzushi. Fahadhihi alamatun ala annaha la tajtami'u as-sunnah wal bid'a. Hii ni alama ya wazi kuwa sunna na bid'a haiwezekani kukusanyika sehemu moja. Ama mtu wa sunna aliyekuwa katika sunna akisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afurahi, azidisha khairi juu ya khairi aliyokuwa nayo, ilmu juu ya ilmu aliyokuwa nayo. Na ndio ukaona vikao vya ahli sunna ni qala Allah qala Rasul, kila siku hadithi moja, mbili, tatu, neema. Leo yajua hiki, kesho yajua kile, alhamdulillah. Kila siku ajitoa ujinga polepole. Kuna jambo labda alikuwa yalifanya la makosa, akasikia alhamdulillah, mimi nilikuwa sijui, kumbe jambo fulani kulifanya ni makosa. Qala Allah kadha, qala Rasul sallam kadha, alhamdulillah. Ama ahlul bid'ah wako mle mle, kule kule, shika kutu yeye ajali kutu paka afe, yuko mle mle tu, hatikisiki. Na akisikia hadithi ni kama amesikia kitu cha kumchukiza sana. Yani ikaja kuwa ni sunna imekufa ikahuishwa. Subhanallah, hawa washakuja na dini mpya. Hii dini nitoka wapi? Zamani ilikuwa tuijui. Mimi nitakuuliza swali, hii dini ya matari na itima ilikuwepo wakati wa Mtume sallam? Sasa aliye na dini kongwe nani? Yule ambaye yuko kama Mtume sallam, hapigi matwari wala hana maitima wala nyinyi mshawaona wale watoto maskini wasikitisha mabarabarani watembezwa vimbeba vitwari, vitoto vipelekwa huku na huku maskini. Ya akhi, alwaqt hadha angekaa madrasa kahifadhi Qur'an, akahifadhi hadithi za Mtume sallam, la, ashapewa oda ustadhi. Adhuhuri akimaliza nyumba fulani, baada ya isha nyumba fulani, na alfajiri nyumba fulani. Shapewa oda mwanzo sahihi mwezi huu. Allahu akbar, hawalali maskini. Kirikiri zitaisha. Ha, kama unajua kirikiri vile viatu vya matairi vile, kama avaa vile pia vitaisha kwa kutembea kila mahali kutafuta sehemu za nini za kufanya bid'a na uzushi. Wallahu almusta'an.